Ikiwa natupata ndio hiyo, nasikia simu sasa hivi imeingia.
Hello.
Hello Nyaboke, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Hebu tuambie eti nini ilitokea kati yako na bwana Steven?
Na tuliishi na yeye kwa miaka 4.
Mhm.
Tukafanikiwa na mtoto mmoja.
Mhm.
Sasa kuna mama alikuwa amezaa tayari, alikuwa ashazaa watoto watano.
Mm.
Unanisikia?
Nakusikia?
Alikuwa amezaa watoto watano. Sasa alikuwa anapiganga simu usiku usiku, namkatasha bwanangu, namuuliza huyu ni nani anakupigia simu, na namwambia mi nitashika simu, maana hataki kushika simu kaa tuko na yeye, ananigombanisha, ananiambia usishike simu.
Mm.
Sasa wakati tulitoka huko mahali ilikuwa karibu na yeye, mi nikakuja tukaishi na yeye town.
Mhm.
Sasa huyo mwanamke akapiga simu, nikashika, nikamwambia Steve yuko karibu, akikuja nitakupatia.
Mm.
Sasa wakati huyo msichana alienda akamwambia Steve, huyo mama na watoto 5 tayari, lakini mwenye anasema amemzalisha sasa ni 6 na si wake.
Nani anasema hivyo?
Huyo mama namjua na watoto 5, lakini huyo mama alienda akamwambia Steve ati mimi nilishika simu nikamtukana. Steve akakuja akaniambia mbona ulitukana yule mama, unamjua huyo mama si mzuri.
Mm.
Nikamwambia sasa nani alimtukana? Mimi nilishika simu nikamwambia tu hayuko karibu, akikuja nitaongea na yeye.
Mm.
Sasa hapo kaanza kuleta vurugu kwa nyumba. Saa kidogo hata hujafanya makosa ameanza kukugombanisha. Mtoto akilia nakwambia kama hutaki kulea mtoto wacha nipeleke kwetu.
Mm.
Sasa ndio mamangu akanipigia simu akaniambia Steve ananipigia simu ananiambia kanyang'anya huyo mtoto ili akae peke yake, kama hataki kulea mtoto wangu atakaa peke yake.
Mm.
Sasa ndio mimi mamangu akaniambia wewe kuja ukaa huku. Sasa nimekuja huku lakini mimi bado nampenda, nataka turudiane na yeye.
Bado nampenda, nataka kurudiana naye. Na huyu mtoto ambaye unasema walipata nje ya ndoa, huyu ni mtoto mgani huyu?
Huyu Steve alinipea simu huyo mama yani alimwambia na umemwambia mimi niko na mtoto wako. Sasa nikamuuliza mtoto mgani?
Nani alisema hivyo? Nani alisema hivyo?
Tulikuwa na Steve na akanipea simu ya huyo mama akamwambia ati hebu ongea na yeye akwambie.
Kwa hivyo huyo mama, kwa hivyo unataka kuniambia Steve ako na mtoto na huyu mama.
Huyu mama alizaa watoto 5, sasa anasema Steve alimzaisha ni 6 sasa.
Kuna wa sita. Sasa huyu wa sita ndio wa Steve. Lakini tayari ako na watoto 5. He? He. Kwa hivyo wewe licha ya mambo yote unataka kurudiana na Steve.
Mimi nilimpigia simu nikamwambia mimi pia nina machungu, maana simu yake pia amesave mabebi masiti na kwa WhatsApp, lakini nikamwambia mimi nimekusamea kwa yangu, we nisamee turudiane tulee mtoto. Lakini
Mm. Okay. Na tangu uende umekuwa ukiongea naye?
nimekuwa nikiongea naye lakini haongee mzuri, anaongea rafrafu.
Anaongea rafrafu. Okay. Okay, haya.
Maana mimi wakati aliniambia, nilimwambia mimi nitaenda nyumbani.
Mm.
Sasa akaniaenda akaninunulia bagi kubwa akaniambia nataka uende, mimi nataka kuenda kazi Nairobi.
Mm.
Sasa mimi nikakuja nikajua anaenda kazi Nairobi, lakini bado ako huko Eldoret hajaenda Nairobi.
Mm. Haya, shikilia basi hapo kidogo tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Haya.
Haya, usikate simu, shikilia kidogo tu. Mahusiano.
Hello.
Hello bwana Steven.
Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Salama kabisa.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Kuna mwanadada ametutumia ujumbe hapa akituambia kwamba mlikuwa mmekosana kidogo na angependa kuomba msamaha ili kama inawezekana umruhusu arudi nyumbani.
Yes. Yeah. Naitwa nani?
Anaitwa Ann Nyaboke.
Eh.
Unamfahamu eh?
Namfahamu?
Ametueleza kulikuwa na shida kidogo mkakorofishana, lakini licha ya yote yeye anasema bado anakupenda na angependa kurudi.
Eh.
Hata yuko hapa kwa line. Nyaboke, ongea na mzee.
Yes.
Hello Baba Esther.
Aha.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Na nilikuwa naleta patanisho, nimekwambia nataka nimekusamea kwa moyo wangu.
Yes.
Mimi naomba kama nilikukosea unisamee, turudi tulee mtoto pamoja.
Sasa eh? Mimi kwambia utulie kwanza, moyo wangu utulie kwanza, alafu ndio tutaongea.
Nimeomba tu msamaha kama nimekukosea, mimi umenikosea, lakini
Msamaha nikwambia nikusamehe, lakini moyo wangu utulie kwanza, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulihitaji tu hivyo, sio mimi, ni wewe tu mwenyewe.
sababu hata wewe uliniharakisha ukasema unaenda kazi Nairobi, ndio nikafungana vitu haraka, ukaniambia naenda leo usiku.
Ni sawa, mimi nilikuwa nataka uniondokee nitulie kwanza, si ndio hivyo?
Sasa sababu mimi sababu ulikuwa unaanza madharau kwa nyumba, ndio mimi nikaondoka.
Ndio nikakuuliza, ulinipigia simu nikakuuliza unataka kurudi kwa hiyo madharau ama unataka utulie kwanza?
Sasa hii hata ninakaa huku hujatumia mtoto hata sukari, nashindwa nitaenda kwa nani, niombe kwa nani?
No problem. Nilikwambia hivi eh? Nilikuambia aje?
Uliniambia baka kinonda yako ipoe sasa, lakini nimesema unisamee kama mimi nilikukosea, unisamee.
Nilikwambia msamaha, nilikusamea, lakini nilikwambia utulie kwanza na kupea mwelekeo baadaye.
Sawa.
Sawa.
Okay, bwana Steven,
Yes.
unasema eti kwani nani alikosea mwingine? Kwa sababu sielewi. Inaonekana mke wako anakuomba msamaha ilhali wewe ndio ni kama ulimkosea.
Sasa kwa ile msamaha naomba, unajua yeye ana mdomo sana.
Ana mdomo sana.
Hiyo ndio shida ako nayo. Hawezi kuunderstand mtu. Na kutokea hapo kuna makosa mengi amefanya tu, lakini sasa mimi si kuangalia makosa, nilitaka turekebishe hiyo makosa
Ya kuwa na mdomo sana.
ya kukuwa na mdomo sana, kwa sababu nilimwacha nyumbani, alikosea mama nyumbani. Wakati nilimwacha nyumbani, alikosea mama nyumbani, mama akanipigia simu, nikamwenda nikamtoa huko, nikamleta penye niko. Sasa wakati nilimleta penye niko, hakurekebisha makosa yake, kwa sababu nilitaka arekebisha makosa yake, kama tuko na yeye aende aombe mama msamaha, tuendelee kuishi kama kawaida. Lakini vile alikuja huku tena bado ilikuwa tu vile vile, apunguzi hiyo mdomo. Ukimkataza kitu ni kama yeye ndio mzee, mimi ndio sasa bibi yake. Sasa ukimkataza kitu, ukimwambia hapana, twende hivi njia, hataki kuenda njia yenye unataka kuenda, anataka uende njia yenye yeye anataka.
Okay, kuna jambo lingine ambaye ametuambia hii mambo ya huyu mama sijui ambaye amekuwa akipiga pigia simu, sijui siku moja akashika simu yake.
Ati
Kuna huyu hii story ya huyu mama, sijui huyu ni mama mgani huyu ambaye inadaiwa kwamba uko na mtoto wake. Yaani ulimzalisha.
sasa yeye hayo mambo yote ni yeye mwenyewe alisababisha. Hayo mambo yote ni yeye mwenyewe alisababisha, sio mimi ndio nilisababisha, ni yeye mwenyewe alisababisha.
Kwa hivyo ulipata mtoto na huyo mama.
Ya
Ukiwa kwa ndoa.
nikikuwa kwa ndoa, kwa sababu yeye mwenyewe alisababisha, kwa sababu wakati nilimuoa huyo mama alikuwako na hatukukuwa na yeye na uhusiano yoyote. Nilimuoa mchana tena, yeye mwenyewe alikishuhudia.
Ulioa huyo mama.
Na nilioa huyu, hatukukuwa na uhusiano yoyote na huyo mama.
Huyo mama Alioa Nyaboke.
Huyo alikuwa tu kama rafiki.
Oh, alikuwa rafiki, eh.
Sasa yeye the way hiyo mdomo alikuwa anaelekeza, ninasikia kwa watu ho mpaka kanisani unasikia oh, mimi nimeanza kutembea na wanawake, na alinipata huwa anatembea na wao, si ati alinipata niko tu, alinipata hao ni marafiki zangu, lakini angekuja niulize kwa nini kunaenda hivi na hivi, lakini yeye akachukulia uzito ati mimi Nimechukua mtu mahali.
Kwa hivyo sasa iko hivi bwana Steven, yani vile mke wako ana mdomo mdomo mdomo, ukamua sasa
Yes. Wacha nifanye kitu ndio ajue ni ukweli sasa inaendelea, kwa sababu sio mdomo nilimkataza, nilimweleza nikamwambia hakuna mahusiano, nilikuwa wewe kama sina mtoto nje. Hata anajua vizuri wakati nilimuoa sikuwa na mtoto nje.
Kwa hivyo mdomo ndio ilifanya ukaamua sasa kupata mtoto na huyo mama.
Mdomo wake mwenyewe ndio nikaamua kufanya vile anasikia vile watu wanasema. Unajua ni mtu wa kufuata mambo ya watu. Akisikia niko kona fulani amepigiwa simu, mzee wako ako mahali fulani. Akisikia mahali fulani mzee wako ako mahali fulani. So mimi nikasema acha nifanye sasa ndio aelewe kweli, akiambiwa ajue ni ukweli.
Lakini bwana Steven, nikijaribu kuchunguza, huende kawa wewe tu ni mtu wa wanawake na ndio maana labda inasumbua huyu mke wako, kwa sababu hata simu yako nimeambiwa uko tu na mabebi maswiti nini, yani simu yako imejaa tu wanawake.
Mimi sasa unajua makosa iko wapi?
Na hii labda uende unajitetea tu kwa sababu unajua hakuna kile huyu mke wako anaweza fanya.
Unajua Bwana Gidi, makosa iko hapa. Mimi sikuwa na hii tabia, sikuwa nayo kabisa. Yeye nilikuwa namwachia simu yangu kila wakati, lakini mtu akipiga simu the way ana respond mtu, hiyo sasa ndio unasikia rafiki yako anakuuliza na mke wako hivyo ndio anaweza kujibu mtu. Mke wako akaanza kuandikia watu matusi kwa simu yangu. Nilimtandika kwa sababu ya kujibu mtu vibaya kwa simu. Ilifanya mimi nikamuonga, kwa sababu ajui mtu mwenye anajibu. Ninafanya kazi mahali fulani, niko mimi,
Okay. Haya, time imeenda, ningependa tumalizie. Kwa hivyo msimamo wako ni gani bwana Steven?
wacha atulie na mama yake kwanza, maana niliita watu wa kwao wakuje tusuluhishe hii maneno mapema. Sasa the way ile
Kwa hivyo atulie kwa muda gani? Atulie kwa muda gani?
atulie tu, moyo wangu ukipoa, mimi mwenyewe nitajipeleka penye yako.
Huyu moyo wako hujui itatulia lini?
Sina, by the way, sijui kwa sababu ni moja yale machungu bado hayajaisha.
Okay. Haya, nani Nyaboke?
Yes.
Umesikia vile mzee anasema?
Nasikia tu, lakini mengine hata ingine si ya ukweli.
Sitaki uanze story nyingine, mimi nataka kumalizia kesi. Kwa hivyo wewe sasa unasemaje kuhusu huo msimamo wake? Anasema umpatie muda roho yake itulie.
Nampea muda, lakini basi akumbuke mtoto tangu nikuja hata hajanitumia hata sabuni.
Okay, ungependa shughulikie mtoto. Kwa hivyo bwana Steven utashughulikia mtoto?
Mtoto ndamshughulikia. Mtoto ndamshughulikia.
Anza kushughulikia leo tafadhali kama inawezekana, eh?
Yeah.
Akikupatia time moyo wako ikitulia vile unasema, basi muweze kurudiana, lakini bado nampenda, eh?
Yeah. Kwa machungu ambayo niko nayo, siwezi sema bado nampenda.
Ah, bwana Steven bwana. Huyu ni mke wako. Huyu ni mke wako.
Ni sawa tu, ni mke wangu, sijakataa.
Eh.
Lakini machungu ambayo mtu anakuacha nayo, sikuwa natarajia ni mtu atakuja nifanyie hivyo. Nilitarajia ni mtu atakuja atulie na tujenge familia.
Mambo ya mdomo, kila mwanamke kuna mdomo ndugu yangu bana. Mdomo, mdomo, hata huyo ambaye umempachika mimba, ukiamua kumoa mdomo mdomo itakuwa ile ile. Sasa wewe kama mambo ya mdomo, mambo ya mdomo.
Siwezi, unajua nini? Mimi sijaamua kuoa huyo, na nilimwambia wazi siwezi muoa. Wewe ndio ulisababisha ikakuwa hivyo, lakini ukifanya vile mimi nakueleza itakuwa sawa. Lakini akifanya kinyume na mimi, so itakuwa ni kama anaona mimi nataka kuoa mtu mwingine, na mimi sijafikiria kitu kama hiyo.
Hiyo statement yako bado inanikanganya sana. Kuna vile unaweza sema ati kwa sababu huyu mwanamke ako na mdomo, sasa nikaamua nipatie rafiki yangu mimba. Hapo unanikanganya, lakini ningependa tumalizie hii kesi kwa sababu time imeenda. Kwa hivyo Nyaboke, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Steven, tafadhali mwambie.
Steve,
Yes.
mi bado nakupenda, moyo wangu inakuhitaji. Nataka turudi tulee mtoto pamoja. Nakupenda sana.
Okay, haya bwana Steven, maneno ya mwisho ambia mke wako tafadhali tukimalizia.
Ndio mimi naweza muambia Ann.
Mm.
Yes, Ann.
Yes.
Mimi naweza kuambia hivi.
Mm.
Badilisha tabia yako. Ukishabadilisha tabia yako, moyo wangu ukitulia, nitakukujia, sitatuma mtu, mimi mwenyewe nitakukujia.
Sawa.
Haya, asanteni sana, nawatakia kila laheri, muwe na siku njema eh?
Yeah.
Asante.
Asante sana.